Dar es Salaam. Happy nani Happy?
Happy ni msichana wa kazi lakini saizi hayupo nyumbani.
Mbona amekuachia mapepo kwenye kiuno?
Ni kweli.
Ha?
Nisaidie mtumishi.
Alikuwa ni mfanyakazi wako?
Mfanyakazi wa dadangu.
Kwa dada yako?
Yes.
Mume wako yuko wapi? Mbona simuoni kabisa, huko mwenyewe tu unatembea. Mume yuko wapi?
Yes, niko mwenyewe. Hapana.
Haujaolewa?
Ndio.
Mbona una mtoto?
Yes, na watoto wawili.
Una watoto wawili.
Yes.
Unatoaje? Umepata mtoto wakati hujaolewa?
Nilifunga ndoa ya Kiislamu lakini baada ya kuokoka tukawa tumeachana.
Unajua kuimba?
Na napenda kuimba
Umewahi kuimba?
sijawahi.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi fanya biashara lakini kidogo biashara zimecollapse.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo unataka tu sasa uombewe mambo yaende.
Yes.
Kuna jini ambaye imeachwa na mwana mtu anaitwa Happy ambaye ameachia, na siku zingine unakuuma kichwa, lakini pia unasikia chembe ya moyo na siku zako damu ilichukuliwa.
Yes.
Kwenye siku zako kuna shida.
Ni kweli.
Na hiyo damu inayokutoka mara inakatika mara inakuwa inakaa namna hiyo, yaani inakuwa iko kwenye.
Ni kweli. Sahihi kabisa.
Sasa hiyo ilichukuliwa damu kutumia msichana anaitwa Happy na ilipelekwa mganga anaitwa Rosi.
Nisaidie Prophet.
Na hiyo imekufunga na imefunga siku zako na imefunga usiolewe na imefunga kila kitu chako. Naona clothes.
Ni kweli kila kitu kimecollapse.
Kuna kila kitu kabisa kimeharibika.
Yes, kila
Grace, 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 Grace.
Grace, mimi ni Grace.
Wewe ndio Grace.
Yes.
Umewahi kuniambia?
Hapana.
Grace, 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 Grace.
Ni mimi.
Grace, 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 Grace. Umefungwa na Happy.
Nisaidie Prophet.
Umewahi kuniambia jina lako?
Hapana.
Tumewahi kukutana mimi na wewe?
Hapana.
Umewahi kuniambia kulikuwa kuna Happy?
No.
Umepelekwa damu yako, siku zako ndio hiyo.
Naomba unisaidie nabii.
Zakaria, Zakaria. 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 Naona katika ulimwengu wa roho, wakati wanafanya ile damu, wakati wanatengeneza ile mazingaombwe walikuwa wanatengeneza, kuna mtu ambaye anaitwa Zakaria ambaye yuko Mbagala. Zakaria. Naona katika ulimwengu wa roho na umfahamu, huwezi kumjua huyo.
Simjui.
Walikuwa wanakutengeneza uwe kama mtu wa kichaa kichaa, yaani uje uchanganyikiwe, alafu ndio waweze kupeleka. Kuna mtu ambaye umekutana naye sehemu ambao anauza vitu vya vinyago vinyago, yaani vitu kama vya asili asili. Naona mtu ambaye anagusa sehemu alafu nagusa, naona nyota yako ya biashara pia imechukuliwa na imechukuliwa kwenye maeneo ya vinyago vinyago.
Ni kweli. Ni kweli Prophet. Ni kweli.
Ni nini hiyo? Naona vitu sehemu ambayo kuna vitu vya asili asili. What? Sijui. Naona kuna vitu ambavyo umefanyiwa na wamesha kukamata kabisa kabisa kila sehemu wamekushika.
Yes, ni kweli. Hakuna kitu ambacho nafanya kinaenda, kila kitu kimecorrupt.
Kuanzia saa inaposimama natamka kurudishiwa heshima. Kwanza utaolewa na mtu ambaye atakuja kuoa anaitwa Daudi, David.
I receive. I receive.
D D D, Sijui Dennis, Daudi, hivyo. Naona atakuja na mfungua aje, nafungua biashara zako, nafungua jina lako Grace ambalo limefungwa kuanzia saa hii ifunguliwe.
I receive. I receive.
Usaidie hapo hapo. Watu wote sasa, fungua macho yenu, mnaniangalia mimi sasa, angalieni sasa mimi. Yeyote ambaye yuko tayari sasa kupokea, tayari sasa wingu limekuja, tayari sasa wingu limekuja, tayari sasa wingu limekuja. Sijawahi kuona nguvu kama hii. Angalia maajabu ya Mungu, maajabu ya Mungu, maajabu ya Mungu. Imani ya kuangusha Farao, imani ya kuangusha Farao, imani ya kuangusha korona, imani ya kuangusha matatizo kwenye ndoa, imani ya kuangusha matatizo kwenye jamii inayokuzunguka. Niangalie, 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 niangalie mimi kabisa, niangalie mimi kabisa. Imani inapitia macho. Oh, mtu anajengewa kwa imani kupitia macho na kupitia masikio. Ndio sehemu pekee. Njia mbili watu wanapokea imani, kwa kusikia na kwa kuona. Niangalie, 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 niangalie. Simama imara. Wahudumu kaa eneo hili, kaa wengine hapa, kaa wengine pale, kaa wengine pale. Wowote ananiangalia. Imani nitakapoachilia kwenye mkono wangu, nitakapoita Mungu, angalie. Niangalie.
Holy is your name, O Lord. Holy is your name. You are holy. Holy is your name, O Lord, and holy is your name. You are holy. Holy is your name, O Lord, and we say, holy is your name. You are holy. Holy is your name, O Lord, and we say, holy is your name. You are holy. Holy, holy is your name. You are holy. The angels bow before your throne, they cry, holy. Holy is your name, O Lord, holy is your name. You are holy. We bow down before your throne, we cry, holy. Holy is your name. You are holy. There is no one like you, Jesus. No one like you, Lord. Holy, holy is your name, oh Lord. Yes, you are holy. The angels bow before your throne. They cry, holy. Holy is your name. You are holy. We bow before your throne. We cry, holy. Holy is your name. You are holy. We surrender our will before you, Lord, and we cry, holy. Holy is your name, O Lord. You are holy. We surrender to you, Lord, and we cry, holy. Holy is your name. Holy is your name. Hey! Oh! We cry, holy. You are holy. Holy, holy, holy is your name. We cry, holy. You are. Lift your voice and declare, holy is your name. Holy is your name. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy.
Na kuombea hiyo hali ambayo unaisikia ikaondoke, lakini neema ya Mungu iwe juu yako sasa. Wiki hii, wiki mbili, subiri wiki inayokuja na wiki ya pili yake. Hizo wiki kuna baraka ambayo Mungu anakupa ya kifedha kabisa, ili afya yako iwe strong na amani kapate nyumbani.
Napokea. Napokea. Napokea.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu kwenye kichwa. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena.
Bwana Yesu.
Sema. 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 Ita Bwana Yesu, sema.
Bwana Yesu.
Sema.
Bwana Yesu.
Sema.
Bwana Yesu.
Sema. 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 Sema.
Bwana Yesu.
Neema ya Mungu. Ita neema ya Mungu, ita neema ya Mungu, ije hapo chapa. Ita neema ya Mungu maana umekaukiwa, kila kitu ni mbaya. Afya mbaya, mbovu, kila kitu. Saidia. Mligombana leo?
Tumegombana ndio leo. Ila tangu juzi tumegombana, leo tumegombana pia.
Mnagombana gombana.
Ndio.
Okay. Naona upepo tu ambao umetokea nyumbani lakini itaisha. Sawa eh? Ukitoka hapa unakuta naye umekaa sawa, kwa hiyo haina shida hiyo. Mnaamini? Mnaamini msitishe kila mpango wa adui. Mnaamini? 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 Oh my God. Nasikia sauti naongea. Na hiyo sauti nashindwa kupambanua kwa sababu nasikia ni kelele. Alafu ile kelele ni kama watu wengi. Niliposikia nikasema hii ni nini? Wakati nasikia ile kelele imebeba malaika wawili. Niliposikia wale malaika wawili wanakuja kwa ile kelele, kumbe shangwe ndio inawafanya malaika washuke kwenye ibada. Nasikia kuna kitu ambacho Mungu anaenda kuwafanyia na ibada ambayo imefanyika leo, malaika wamefurahi na nikaona furaha hiyo, wamekuja wameshuka hapa. Ile shida ambayo ulikuwa unapitia ya kwenye mahusiano, ile shida ambayo ulikuwa unapitia na ukaogopa kwenye mambo ya kazi, amemaliza, amemaliza, amemaliza. Na kuna mawazo ambayo ulikuwa unasema na nijue sasa kama huyu ndio wa kwenda naye mpaka mwisho au la, isije ikawa pia ulikuwa unawaza mwenyewe. Mungu ananiambia ukikaa vizuri na huyo utaenda naye mpaka mwisho, utaenda naye, utaenda naye. Mama, nasikia sauti. Mungu ananiambia mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, tafsiri ya mene mene tekeli na peresi. Kuna mtu anatumwa atakuja atatafsiri ndoto yako yote